Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu ya mdahalo wa weekend, na kama nilivyokuarifu awali niko naye mgeni maarufu kutoka nchini Tanzania, yuko hapa nchini, Hussein Machozi, ambaye amevuma sana kwa vibao kama vile Kafia Ghetto, Kwa Ajili Yako, Haikai, Addicted, miongoni mwa vibao vingi ambavyo humu nchini ni maarufu na vile vile nchini Tanzania vimekuwa maarufu. Niko naye studioni hii leo basi kuzungumzia mawili matatu kuhusu muziki wake na maisha yake. Hussein, karibu katika studio zako zetu, na muona kuna mgeni wako vile vile, naambia chipukizi, unamkuza kuza.
Ya, niko na ya huyu ni mtu ambaye nimemchagua kumfikisha ambapo nimefika mimi. Kama ataweza kujiendeleza vizuri itakuwa sawa.
Naam. Aha. Atupe chorus kidogo ya nyimbo yako, tuambie ni nyimbo fulani na chorus yako ni hii, ndio Wakenya waweze kidogo kujihisi wako karibu zaidi na wewe.
Kwa ajili yako naimba, sauti hii sikia, habari hii pokea, zingatia mrembo, usi umeolewa?
Nini?
Oh, basi siendelee.
Endelea. Kwani mimi kuolewa kwangu kuna kwa kuathiri muziki wako.
Inatosha.
Inatosha.
Yeah.
Na asante kututumbuiza na kibao hicho. Moja kwa moja Hussein, nchini Tanzania muziki wenu unavuma sana.
Yeah.
Hata hapa Kenya vile. Tuseme Afrika Mashariki muziki wa bongo.
Sio Tanzania tu, yani sasa hivi ni Afrika nzima na dunia.
Muziki wa bongo unavuma Afrika nzima, nasema na dunia nzima.
Yeah.
Siri ni nini ambayo inafanya muziki wenu, hasa muziki wako wewe, kuvuma zaidi?
Okay, mimi nitajizungumzia mimi kama mimi.
Naam.
Mimi ninachokifanya, najua kile ambacho nakifanya na najua mashabiki wanataka nini.
Naam. Naam.
Tukizungumzia kwa Tanzania, ukiangalia muziki wa Tanzania ulivyo, watu wanafanya sana messages na vitu ambavyo viko katika maisha ya kila siku ya binadamu, hasa Mwafrika, mtu mweusi.
Naam. Naam. Aha. Naam. Naam.
Yeah, kwa hiyo nadhani hiyo ndo sababu siri kubwa ya muziki wa Tanzania kufika pale ambapo sisi tunajitahidi kuufikisha.
Umepotea sana siku hizi. Uko wapi?
Okay.
Hatukusikii. Wewe mwaka 2010 ulikuwa unatisha, umetesa, lakini ukanyamaza kabisa.
Unajua
Uko wapi siku hizi?
kuna vitu ambavyo binadamu unatakiwa uangalie plan B. Siwezi kuimba maisha yote, yani dunia nzima, yani maisha yote mimi nakuwa naimba.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kuna kipindi kitafika kwamba muziki wangu watu watakuwa waelewe, kuna kizazi kitazaliwa pia watakuwa wana muziki mwingine kabisa.
Kipya. Naam, na muziki mpya. Naam.
Kwa hiyo sasa hivi nimejichimbia vizuri kwenye masomo, naendelea kiasi kwamba ikifika time ya mimi kuacha muziki nitakuwa niko na kitu kingine nafanya.
Mbona ukaamua kuendelea na masomo nchini Tanzania, umeamua kuvuka Kenya kuendelea na masomo?
Okay, mimi nimeshasoma Tanzania vile vile. Kwa hiyo nimeamua kubadilisha hata ladha pia ya masomo.
Naam. Aha.
Nipate kingine ambacho nakihitaji na nakitarajia zaidi.
Na mbona kibao chako kimevuma sana, Haikai.
Yeah. Okay.
Kuliendaendaje? Kuna vurumai, kuna uvumi hapa na pale kwamba kibao kilikuwa chako, mwanamuziki mmoja wakichukua na wakifanya chake. Je, kuna ukweli wote katika madai haya?
Huwezi jua kwa sababu mimi nafanya kile ambacho nakifanya mimi nakichagua.
Naam.
Kwa hiyo huenda mtu mwingine anapenda,
Ama nafikiria vile unavyofikiria wewe.
anakipenda kile kitu, au sio? Kwa hiyo naye anaamua kufanya.
Naam.
Kwa hiyo siwezi kumlaumu kwamba kachukua ngoma yangu labda kaifanya na yeye, labda huenda akapenda tu, kapenda Machozi anavyofanya.
Naam.
Kwa hiyo akaamua kufanya nini?
Lakini hakuchukua kuifanya, amechukua akibadilisha ukifanya chake na kupatia jina tofauti, lakini mashairi, mipangilio ya muziki, maneno ni yale yale. Wewe wasikiaje?
Mimi nasikia raha, nasikia vizuri kwamba kumbe na mimi naangaliwa na kuna mtu anapenda kazi yangu, kuna watu wanapenda kazi yangu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ni vizuri akifanya hivyo, mimi nasikia raha, nasikia furaha.
Uone kana kwamba amekuibia.
Hapana, huo sio wizi. Hiyo ananipa mimi changamoto ya kuendelea kufanya vizuri zaidi ili aendelee kukopi zaidi. Kwa sababu anakopi na kupaste. Kwa hiyo wacha nifanye vizuri, aendelee kukopi na kupaste.
Naam. Na kupekua tutazame nini kutoka kwako? Maana hiyo ishachukuliwa na aliyechukua amevuma sana. Ni wachache sana ambao wanajua vibao viwili vinafanana.
Yeah.
Sitaki kusema hapa hewani maana italeta masuala ya kisheria baadaye.
Okay.
Naam.
Kuna ngoma inafuata nimefanya na watu wenu wa huku, ndugu zenu, kaka zenu, wanaitwa Sauti Sol. Ya ngoma inaitwa Utapenda.
Tupe kionjo.
Okay. Ukisha kuja Kenya utapenda, utapenda, mapenzi ya Kenya matamu sana. Hivyo tu.
Una mchumba
Yeah.
ama ushaoa pengine? Kichuna fulani wa Kenya, Tanzania?
Okay.
Mimi niko na mtu Kenya.
Naam.
Yeah, unajua mimi nimetokea kuwapenda wa Kenya.
Aha.
Kwa hiyo niko na mtu wangu Kenya.
Na mpenzi wako na kutoka Kenya.
Yeah, ni mtu wa kutoka Kenya lakini haishi Kenya.
Aishi Kenya.
Yeah, anaishi ng'ambo, anaita Ulaya sijui.
Ah.
Yeah, ni Ulaya anaita.
Aha, naam.
Yeah, huko huko. Kwa hiyo ni mtu wa Kenya.
Aha.
Yeah.
Lakini huoni distance hiyo haiathiri mapenzi na uhusiano wenu mlionao, mmoja Kenya, mmoja kwa Ulaya?
Hapana, haiwezi kuathiri kwa sababu mkiamua kupendana, mnapendana kiukweli. Sidhani kama kuna tatizo. Kwa sababu kama anajua ananipenda na mimi nampenda, basi ni vizuri tu, hata kama yuko mbinguni na mimi nitakuja kwenda huko, hamna shida.
Naam.
Ili mradi tunapendana. Uongo Sagodizo?
Kweli.
Aha. Una wasiwasi pengine kule atapata mwingine mzuri zaidi. Wajua upweke nao.
Hapana. Mzuri ni yule ulompenda.
Naam.
Sidhani kama kuna mzuri mwingine.
So iko mbele hapa nchini Kenya, unajua msanii maarufu kama wewe, na hakika wasichana wengi wakikuona Hussein Machozi, namba yangu hii. Okay. Nasikia wasoma, unajua kama katika chuo kina dada warembo wengi, huoni ile pressure na kutatiza na masomo, wana majaribu ni mengi, wakabiliana nayo vipi?
Okay. Okay. Hiyo mimi najua jinsi ya kuihandle na hiyo iko chini ya kapeti, ni siri, uongo.
Kweli.
Yaani hiyo ni siri katika jeshi.
Na.
Sitaki kuitoa. Kwa hiyo najua jinsi ya kuwahandle hawa watu.
Aha.
Najua jinsi ya kuwapokea hata wakija nakupenda Hussein nini. Mimi najua jinsi ya kumpokea na nimwache vipi.
Aha. Wampokea vipi? Kwa mfano nije nikwambia, maskini Hussein nakupenda, silali sili. Nikisikia muziki wako basi.
Ukija nitakwambia huwa nafanya nini.
Hata kuniambia sasa nishakuja mzima mzima hivi, nishafungua roho, ninazungumza kabisa hivi, basi muziki wako mimi tunashukuru ninakuona live live.
Yaani ukija okay, na namba yako nitakupigia.
Washukulia vipi? Naam, hebu nielezee kuhusu mwenzio. Je,
Okay, huyu anaitwa Sagodizo, ni mwanamuziki mchanga ambaye anakuja na ana ngoma zake kali tu, ikiwemo moja ambayo nimefanya naye mimi, inaitwa Nyamaza Mtoto.
naam. Naam. Ipi hiyo kidogo? Kidogo kidogo tupacheni kionjo sasa kile.
Nyamaza mtoto, wacha kulia, ukilia nami utaniliza, maumivu unayopata iko siku yatakwisha, na mateso napozidi ndipo neema inakaribia.
Nyamaza usilie, panguza machozi ma. Oh no, oh no, utaniliza sana, mwisho yatakwisha. Fuata kushoto, wacha kulia, mbele mweke Mungu. Dunia so mbaya, wale wabaya walimwengu. Jipe moyo, maisha mafupi yatakwisha, hata giza linapozidi huwa kuna pambazuka.
Wewe unafanya rap?
Vumilia, yatakwisha, vumilia, yatakwisha.
Vumilia sana, matatizo yatakwisha. Kuwa na moyo wa subira, najua Mungu atakumbuka.
Bora niende nisilione chozi lako, unafanya nikonde kwa maumivu moyoni mwako.
Ukilia utaniliza ma.
Naam, bila shaka wewe unafanya muziki wa hip hop, rap kidogo.
Ya, na, okay, na rap sing, yani niko hapo katikati.
Unajifundisha katika hali hiyo sasa.
Yani siimbi, si rap ama nipo hapo katikati.
Hapo katikati wachanganya.
Ya changanya.
Tukutakia kila laheri. Talanta uko nayo. Ifanyie bidii lakini.
Nashukuru. Yani mkinisupport, watu wangu wanisupport, ndio hivyo najua.
Unajua ni kama kisu. Ni kama kisu.
Aha.
Hussein yuko hapa lakini mwenyewe lazima ukinoe.
Kweli, ndio.
Usipokinoa kitakuwa butu, kitakwisha hivyo hivyo.
Kweli, kweli, kweli,
Si ndio?
Yeah.
kweli.
So Hussein, nashukuru kwa muda wako, lakini watumie shout out wa mafans wako ambao wanakutazama kwa sasa. Kamera yako ni ile ya kwanza.
Okay, bwana, niko chini ya miguu wenu watu wangu, nawapenda sana na sitowaangusha.
Naam.
Siku zote huwa nafanya kile kitu ambacho najua mtasikiliza nyinyi, sio mimi mwenyewe.
Naam.
Kwa hiyo sintowaangusha kama nitafanya hit baada ya hit. Kwa hiyo tuwe pamoja, sio kwamba kuwa kimya ndo sababu ya kunitupa.
Naam.
Nawapenda sana, nishafanyia vitu vingi vizuri, kwa hiyo najua nitafanya vizuri zaidi na zaidi.
Aha.
Kwa hiyo tuwe pamoja, msinitupe, nishikeni mkono kwa sababu ninapoanguka mkiniacha nitaanguka moja kwa moja.
Bila shaka. Naam.
Kwa hiyo tuwe pamoja, nikija nikianguka mniinue pia. Kwa hiyo nawapenda sana.
Bila shaka.
Big up.
Na mrembo akija mlete studioni tuje tumuone. Sawa. Mtazamaji, ilikuwa ni mdahalo wa weekend na Hussein Machozi na mwenziwe. Natumai umeweza kuburudika. Amesema waziwazi hana chuki na mtu, waliochukua muziki wamechukua, lakini yeye yuko pale pale. Hussein Machozi mambo yake originali, na hivi karibuni analetea vingine moto moto mpaka washindwe kuiga wale wa kuiga. Haya, usiende mbali, narudi na taarifa za spoti.